Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona design kama Juma LOKOLE uvumilivu umemshinda. Na uvumilivu wake huu kumshinda ni kwamba kitu ambacho ameambulia au matokeo yake ni kutupiwa matusi, vijembe, kejeli, kebehi, misemo, kusenkenywa, kutukanwa na timu Tanasha. Unajua zile, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba leo bwana Tanasha design kama ameweza, ilikuwa ni jana night nadhani, jana night, na tumewaletea hiyo story leo kwamba Tanasha bwana ameweza kuposti picha fulani hivi ambayo kwa kweli ni ya mitego sana, mpaka jamaa wangu hapa akawa ananiambia kwamba da, nilikuwa nakuona bwana unavyo zoom, na kweli nilizoom sana hii picha, nilizoom sana hii picha. Alafu Tanasha anakuja anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba one top two way. One top two way. Anasema kwamba hiyo ni skirt au pant, akiwa na maana kwamba one top two way, hiyo ni sketi au suruali. Unaona eh? Sasa Tanasha bwana design kama kwenye moja kati ya shabiki mmoja hivi akaja akamwambia kwamba anajaribu kuvaa hivyo ili mradi aweze kumtega Mondi. Ili mradi aweze kumtega Mondi arudi Madare. Lakini watu wengi kweli wa Kenya pale inaonekana wakamshambulia yule jamaa na kumwambia kwamba hicho kitu hakiwezi kikatokea. Lakini wa Kenya mimi kila siku nawasihi nawaambia kwamba jamani, sio mnajiaminisha sana, wanawake hawaeleweki. Unaweza mkasema kwamba hicho kitu hakiwezi kikatokea, lakini yeye Tanasha moyoni mwake bado anampenda Mondi kweli kweli. Kwa hiyo nyie ni ndugu zetu tu. One day unaweza ukashangaa kwamba Tanasha anarudi kwa Diamond, au sio? Kwa hiyo msiwe jamani mnajiaminisha sana, kwa sababu hatufahamu ya kesho. Tanasha ni mtoto wa kike, ana moyo. Inawezekana akawa anampenda Mondi kweli kweli kuliko ambavyo sisi tunafikiria. Anawezekana akawa akamsamehe yale yote ambayo alikuwa anamfanyia hapo kipindi cha nyuma na kusema kwamba acha turudishe penzi letu, kwa sababu hata Tanasha mwenyewe alishawahi kuulizwa kwamba hivi ikitokea kwamba inahitajika wewe urudi kwa Diamond, mmesameheana nini, unaweza? Akasema kwamba ya Mungu ni mengi, kwa hayo siwezi kuliongelea leo, siwezi kuliongea kwamba inawezekana au haiwezekani, lakini ya Mungu ni mengi. Kwa mtu kuja kufikia mpaka kusema hivyo, jamani, tujaribu kuweka akiba ya maneno kwamba muda wote saa yote mtoto anaweza akaitika nyumbani, muda wote saa yote mtoto anaweza akaitika Madare, au sio? Sasa Juma LOKOLE bwana, baada ya kuona ile picha ambayo Tanasha Donna Oketch amevaa kinguo fulani hivi ambacho sehemu zake za mwili sehemu kubwa yake ya mwili inaonekana alafu hiyo sijui kinguo chake hicho kisketi ambacho amekivaa mpasuo wake kama unataka kufika kiunoni hivi. Sasa kama mpasuo unataka kufika kiunoni, nini kinachofuata pale? Ni kutazama maini. Sasa Juma LOKOLE bwana akaona kwa nini bwana niendelee kumwekea kinyongo huyu mdada? So akaja akamposti. Na ukumbuke kwamba Juma LOKOLE kumposti Tanasha mwisho sijui ilikuwa ni lini, kwa zamani mno, zamani sana. Yaani Juma LOKOLE kumposti Tanasha mwisho ilikuwa ni zamani mno. Toka zamani sana. Sasa amemposti hapo alafu akaandika tu Donna na malavulavu mengi sana, akiwa na maana kwamba Tanasha Donna nakupenda. Kwamba Donna I love you. Na tunakumbuka kabisa kwamba siku za hivi karibuni Juma LOKOLE aliweza kusema kwenye kile kipindi cha Cook with Wema Sepetu, aliweza kusema kabisa kwamba yeye bwana hampendi Tanasha Donna Oketch. Yeye bwana hampendi Tanasha Donna Oketch. Why? Kwa sababu ni imetokea tu hivyo. Na ukikumbuka kipindi kile anatupiana maneno nini, Juma LOKOLE sijui nini, anamwambia Tanasha hajui mapenzi. Watu wakasema Juma LOKOLE, Tanasha hajui mapenzi ulikuwepo? Tanasha hajui mapenzi ulimuona? Juma LOKOLE unaongea tu, ulimchungulia? Ulimchungulia Tanasha ukagundua hajui mapenzi Juma LOKOLE? Kwa kweli watu wengi sana walihoji, ndo mpaka Tanasha naye akasema kwamba Juma LOKOLE utaniambia nini? Nikikupeana utawezana? Uwezi ukahimili hata sekunde 5. Sasa sijui Tanasha atamfanya nini Juma LOKOLE mpaka Juma LOKOLE ashindwe kuvumilia sekunde 5 tu awe hoi.
Sekunde 5 jamani, si kuku hiyo. Lakini Tanasha alimwambia kwamba Juma Lokole hawajui wanawake, kwa hiyo hawezi kujua kwamba Tanasha ni fundi kitandani au sio fundi kitandani. Unaona, kwa maneno yalikuwa ni mengi sana. Kwa nadhani hiyo ndo sababu ya Juma Lokole kusema kwamba yeye bwana hampendi nani? Hampendi Tanasha. Sasa baada ya Juma Lokole bwana kusema hivyo kwamba Tanasha I love you, kutokana tu na nguo yake hiyo ya mpasuo na nini, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba mke wa Chibu ka hautaki ambatana, akumbatia transformer. Nalipuka manake, au sio? Anasema kwamba mke wa Chibu, mke wa Simba. Mimi nakataa. Wacha tu nikumbatie transformer nife, lakini Tanasha sio mke wa Chibu wala sio mke wa Simba, sio mke wa Nasibu, sio mke wa Diamond, kwa sababu hawakufikia kwenye hiyo stage ya mke, bali walikuwa kwenye stage ya mapenzi tu ya kawaida. Walikuwa kwenye stage ya mtu na mzazi mwenzake, lakini hawakufikia stage ya mke wake, mtu na mume wake. Kwa sasa kwamba acha unafiki wewe, acha unafiki, kwa sababu Juma Lokole aliongea mwenyewe kwamba yule mtoto hamuelewi. Juma Lokole aliongea mwenyewe kwamba yule mtoto ampendi, yule mtoto zilo. Katika watoto ambao katika wanawake ambao Juma Lokole hawapendi, basi Tanasha anaweza kuwa namba 1, wa pili Hamisa Mange Kimambi, hivyo yani. Kwa sababu kwamba hatari kivazi kimependeza mwili, sio mwili umependeza kwenye vazi, bali kivazi kimependeza mwili. Kwa sababu kwamba hivi karibuni atatembea uchi huyu mdada. Kwamba hivi karibuni atatembea uchi. Sasa atembee uchi kwa sababu gani jamani? Tanasha ishasema kwamba yeye ni fashionista, anapenda sana mambo ya designing, mambo ya fashion, mambo ya urembo. Tanasha anasema anapenda sana hayo mambo. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ni msanii, vile vile alikuwa anapenda sana awe fashionista. Ndio maana anasema, ndio maana kuna kipindi ambapo aliweza kuandika comment fulani hivi kwa Hamisa Mobetto kwamba nataka uje unifundishe mambo ya fashion. Nataka uje unifundishe mambo ya fashion. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba Tanasha anamu appreciate sana nani? Hamisa Mobetto kwenye mambo ya fashion. Ndio maana akamwambia kwamba nataka uje unifundishe mambo ya fashion. Kwa sababu kwamba kazi kweli kweli, kwa sababu kwamba uchi ule eti uchi ule umeona wapi? Kwa sababu kwamba mwanamke mrefu, kwa sababu kwamba koo Nasibu ndo amepitia huyo mtoto, au sio? Hey, ndo hivyo, utaki kumbatia transformer na wewe kama shabiki mmoja hapa alivyoongea. Lakini Nasibu Juma Abdul au tunasema nani? Tunasema Diamond Platnumz. Huyo ndo alikuwa mzazi mwenzake bwana. Ndo mwanamke ambaye alikuwa anapita. Kwa hiyo wewe ukiona labda gani vipi, yani mtoto fulani hivi wa Kinyamwezi, mtoto fulani hivi wa kishombeshombe, sio kishombeshombe wapi sio wapi, ndo alikuwa mtoto, ndo alikuwa chombo ya bosi hiyo. Weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi wakati tunapita nazo daily. Ciao.